Mwendelezo wa ripoti za AyoTV pamoja na millardayo.com kutokea Zanzibar. Mimi ni Zanzibar TZA, naitwa Said Diswaga. Mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka 2021 zinatarajiwa kuanza visiwani Zanzibar Mei 17 siku ya Jumatatu, mkoa wa Kusini Unguja, huko kwenye kijiji cha Mwehe Makunduchi, ambapo mgeni rasmi anatarajiwa kuwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ally Mwinyi. Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Kazi, Vijana na Ajira na Muungano, Mheshimiwa Jenista Joachim Mhagama amesema tarehe 14 Oktoba 2021 mbio hizi za Mwenge zitahitimishwa katika mkoa wa Geita, wilaya Chato. Kumbukumbu za uanzishwaji na uhitimishwaji wa mbio hizi unaendana na viongozi wa kitaifa walipotokea. Mkoa wa Kusini Unguja ametokea Rais wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, na Geita ndipo alipozikwa hayati Dr. John Pombe Magufuli aliyekuwa rais wa Tanzania.
Tarehe 14 Oktoba mwaka 2021 mbio hizi za Mwenge zitahitimishwa katika mkoa wa Geita, wilaya ya Chato. Kwa hiyo unaona kumbukumbu hizi za uanzishwaji wa mbio na uhitimishaji wa mbio unaendana pia na maeneo ambayo viongozi wetu wa kitaifa wametokea. Mnajua eneo la kusini, mkoa wa kusini ametoka Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, na kule Geita Chato tutakapoenda kuhitimisha ndiko alikozikwa hayati Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr.
Mheshimiwa Mama Samia Tanzania.
John Pombe Joseph Magufuli.
Magufuli.
Kwa hiyo tunamwomba Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema Dr. John Pombe Magufuli, lakini tunamwomba Mwenyezi Mungu ampe afya njema na maisha marefu Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu hii ya sita, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo tutapata mwaka huu baraka za maeneo yote mawili, na ishara Mwenyezi Mungu asikie sala zetu wa Tanzania, ambariki rais wetu na muweke mahali pema hayati Dr. John Pombe Magufuli. Kwa hiyo serikali inawaomba wananchi wote wa Zanzibar kujitokeza kwa wingi. Ninaungana kabisa na Mheshimiwa Waziri dada yangu Leila amewaomba wananchi wote wa Zanzibar tushirikiane na tujitokeze kwa wingi katika siku hiyo muhimu ambayo ni tarehe 17 siku ya Jumatatu saa 1 kamili. Shughuli hizi zitaanza kwenye uwanja ule wa Mwehe.
Mwehe.
Kwa hiyo tunawakaribisha sana, lakini tunawakaribisha pia wabara ambao wanaweza kusafiri kuja kuendeleza muungano kushiriki sherehe hizi huku. Lakini kama alivyosema, shughuli itakuwa live. Kwa hiyo wale watakaoshindwa kuja kuungana nasi wanaruhusiwa kutufuatilia katika vyombo mbalimbali vya habari.
Kuangalia.
Kutokea visiwani Zanzibar, mimi ni Zanzibar TZA, naitwa Said Diswaga.